Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Sana. Somo letu linasema ijue imani yetu katika Yesu Kristo. Lengo la somo hili ni kuijua imani yetu katika Yesu Kristo, ikiwa na maana kwamba kuijua, kuiamini, kuilinda na kuitetea kwa gharama yoyote ile, hata kama itakugharimu kifo, lakini utakuwa tayari kuitetea imani. Na nikianza kwa sehemu ya kwanza, kama nilivyowaambia kwamba ziko pati nyingi, sasa hii ni sehemu ya kwanza. Tunaamini Biblia ni kitabu cha vitabu 66 vitakatifu, sisi ambao ni Wakristo. Yaani tunaamini msingi wetu kabisa namba moja wa Mkristo yoyote. Mkristo yoyote lazima aamini kwamba Biblia ni kitabu cha vitabu 66, mkusanyiko wa vitabu 66 ambao ndio inaitwa Biblia, ambao ni mkusanyiko wa vitabu 66, ambapo sasa katika vitabu hivi 66 ndio vitabu tunavyoviamini wa Kristo. Mtu yoyote haamini katika hii Biblia, katika vitabu hivi 66, haamini katika Biblia, huyo mtu atafute jina la kujipa, sio Mkristo. Mkristo ni yule ambaye anaamini Biblia ndio kitabu kitakatifu, ndio mwongozo wetu, ndio sauti ya Mungu kusema nasi. Sio yule anayeamini, labda kuna wengine wanaamini vitabu vichache, labda mtu anaamini Agano la Kale lakini haamini Agano Jipya. Kuna mwingine haamini Agano Jipya lakini anaamini Agano la Kale. Kuna wengine wanaamini Zaburi, Injili na Torati. Hao hatuwezi kuwaita Wakristo. Mkristo wa kweli anaijua imani ya Kikristo na anaitetea imani ya Kikristo. Namba moja, kuijua imani yetu ni lazima uwe unaamini Biblia nzima, vitabu vyote 66, kwamba hii ni mkusanyiko, ni kitabu chenye mkusanyiko wa vitabu 66. Kwa maana yake ni kwamba ukiamini hii Biblia utaitetea, utailinda, utaisoma na mahitaji yako yote utayapata ndani ya maandiko haya matakatifu ambayo ni neno la Mungu. Kwa Mkristo yote lazima uamini kwamba hili ni neno la Mungu. Na kama tunaamini ndio neno la Mungu, tunaamini ndio neno la Mungu, basi tunaamini huu ndio unabii. Naomba mnielewe vizuri. Kuna unabii mkuu na kuna nabii mkuu. Unabii mkuu ni neno la Mungu. Unabii ni ujumbe. Unabii ni ujumbe. Kwa hiyo tunaamini katika unabii mkuu. Hatuamini katika manabii wakuu. Nabii mkuu ni mmoja duniani. Nabii mkuu ni Kristo peke yake. Kwa sisi wa Kristo tunaamini nabii mkuu ni Yesu Kristo. Hakuna nabii mkuu mwingine. Unaweza ukasoma kwenye Biblia ukapata manabii wakubwa. Manabii wakubwa na manabii wadogo. Na hata hapa Tanzania na duniani wapo manabii, lakini sio nabii mkuu. Yaani neno mkuu maana yake linaenda na utukufu. Hakuna mtu anastahili kuitwa nabii mkuu, ila tuna unabii mkuu. Unabii mkuu yani ujumbe mkuu. Haya maandiko matakatifu ni unabii mkuu. Imani yetu katika Yesu Kristo ni lazima tuamini Biblia Ndio kitabu kitakatifu kilichobeba vitabu 66 na si vinginevyo. Kunaweza kukawa na vitabu vingine vingi tu. Ngoja niwasomee katika kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 22, Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu akiongeza mtu yoyote akiongeza, Mungu atamuongeza hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa neno lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimenenwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo hii Biblia ndio unabii mkuu, ni neno takatifu. Biblia ni kitabu cha vitabu 66, mkusanyiko wa vitabu 66 ambao viko hapa, ndio tunaamini. Hiyo ndio imani yetu sisi kama Wakristo. Sasa baada ya kuamini hivyo, kuamini Biblia, tunatakiwa tuisome, tuilinde, tuitetee kwa gharama zozote. Kwa mfano, umekutana na mtu, mnaongea habari za neno la Mungu. Labda mtu mnaongea, mnajadili juu ya neno la Mungu. Swali la kwanza la kumuuliza, unaamini katika Biblia? Mtu yoyote akikwambia anaamini, basi unaweza kuongea naye, unaweza kushauriana naye kwa sababu anaamini. Akikwambia haamini, achana na huyo mtu. Usishindane, usibishane na mtu yoyote ambaye haamini katika kitabu hiki. Usikubali kushindana na mtu, usikubali kupambana na mtu, iwe kikundi, iwe jamii, iwe watu wote. Wakisha kwambia mtu yoyote, hata kama ni kiongozi, ajiite mtume, ajiite nabii, ajiite sijui yeye ni nabii mkuu, ajiite yeye ni mchungaji mkuu, ajiite ni kuhani, kama ana doubt, ana mashaka juu ya Biblia hii, huna haja ya kuongea naye. Mtu yoyote mwenye mashaka na neno lolote na maneno yaliyoko ndani na maandiko haya matakatifu, huna haja ya kupoteza muda wako wa kuongea naye. Ndio maana nikasema nikueleze imani yetu katika Yesu Kristo. Sehemu ya kwanza, tunaamini Biblia ni kitabu chenye mkusanyiko wa vitabu 66 na si vinginevyo. Kwa hiyo tunaamini, tunalinda, tunatetea. Kupitia Biblia hii tunaponywa. Kupitia Biblia hii tunaokolewa. Kupitia Biblia hii tunasamehewa dhambi. Kupitia Biblia hii tunafanikiwa, tunabarikiwa. Kupitia Biblia hii tunaelewa maisha yetu tangu tulipotungwa mimba tumboni na tunavyoishi, tunapitia Biblia hii. Kwa wetu wengi wamejitokeza wahubiri, wamejitokeza maaskofu, wamejitokeza mitume na manabii wengi. Mhubiri yoyote asiyeamini katika neno la Mungu au katika Biblia, hata kumsikiliza usimsikilize, achana naye kabisa. Tunataka watu wanaoamini Biblia hii, wanaisoma na kuhubiri. Sasa hivi angalia wahubiri wengi, angalia kwenye ma TV, kwenye maredio, sikiliza kwenye redio, angalia kwenye ma TV, angalia kwenye magazeti na nini. Watu hawahubiri injili ya Kristo, wamebaki kuwa na porojo, na wengine ni maarufu sana, lakini kwa ajili ya mipasho. Mtu ana hata asomi neno la Mungu, yani anaenda na mipasho, mipasho. Wasanii wengi na wengine wengi, yani wachungaji. Naposema wasanii sio hao waigizaji, hapana, na maana kwamba hata wachungaji, mitume, manabii, watu wasiotumia Biblia hii wanaitwa ni wasanii, au wakati wanahubiri tunasema ni porojo, wanapiga porojo. Fikiria mtu anatunga mahubiri kupitia ushuhuda fulani, alikuja akaombewa, tukamwombea akapona. Sasa baada ya kupona, hata wewe ukiamini utapona. Anaamini nini? Watu badala ya kujenga msingi kwenye neno la Mungu, Wanajenga misingi kwa watu. Kwa mfano mimi hapa nianze kuhubiri na kusema kwamba mimi ndio ninaponya, mimi ndio ninaokoa, niaminini mimi, muamini nabii fulani, muaminini nani. Hiyo yote ni upotofu na ni utoto. Sisi hatupaswi kufuatilia watu kama hao. Kwa hiyo iamini Biblia ndio kitabu pekee na muongozo wa imani yetu sisi wa Kristo. Lakini pia naomba niseme hivyo msingi huu ni lazima uheshimiwe. Yaani msingi huu wa kuiamini Biblia, kuamini neno la Mungu, kuamini kwamba haya ni maandiko matakatifu, ni lazima uheshimiwe. Nani aheshimu? Binadamu wote wanaotamka wao ni Wakristo ni lazima waheshimu. Lakini sio wao tu. Kwa mfano katika nchi ni lazima, wala sio ombi, mihimili yote ya nchi, nikiwa na maana serikali, bunge na mahakama, ni lazima waheshimu kwamba hili ni neno la Mungu. Biblia ndicho kitabu chetu. Kuna watu wengi wamekuwa wakisikiliza masomo yangu, wananiambia mbona wewe hutamki namba? Sababu mtu anaweza akajisikia kutaka kutoa sadaka yake, anataka kutoa sadaka yake kuituma, lakini sasa wewe utaji namba za kutuma hiyo sadaka. Sasa mimi naweza nikakutajia namba ni ya kanisa, ni 0744 80 16 40. Ni 0744 80 16 40. Kama unatuma sadaka yako, kiwango chochote cha fedha yoyote unaotaka kutuma ili uweze kutusaidia kwa ajili ya kuendelea kuitangaza hii Injili, basi utatumia namba hiyo 0744 80 16 40. Jina litatoka TAGC Church. Jina litatoka kwenye hiyo namba TAGC Church. Lakini pia kama una mahitaji, unapenda maombi na ungependa, hapa tulipo makao makuu ya TAGC tuna mlima wa maombi, tuna kituo cha maombi na maombezi, lakini pia tuna maombi ya masaa 24. Wako watu wanafunga na kuomba, wachungaji, wanafunzi wa chuo wako hapa masaa 24 wanafunga na kuomba. Kwa hiyo ukiandika mahitaji yako kwenye message hiyo, yatasomwa na sio kwa kupublish, yatasomwa na yatafanyiwa kazi. Mungu akubariki. Tuma message, tuma fedha, sadaka yako yoyote, na Mungu akubariki.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.